Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona mwanadada Nande Official Nandy hajabaki nyuma baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa mbioni kuachia ngoma yake, na kama ambavyo tumekwisha kukusanua kuanzia asubuhi ya leo kwamba Tanasha Donna Oketch bwana Sone anatutangazia kwamba anaenda kuachia ngoma New song, na anasema kwamba huo wimbo anataka kuja kitofauti na vile ambavyo alishazoeleka.
Nandela. Kweli. Ngoma yake. Na zamani hivyo mzoea kabisa.
Kwa maana yake tutarajie sasa, maana yake Tanasha anakuja na ngoma ya kubang
Anakuja na ngoma yake moja ya makini. Hatujajua anaweza kawa shangaa ikapoa zaidi, yani zile kaza kina ile Celine Dion zile za tofauti, yani kale kakipole zile za usiku za nyimbo fulani, kwa sababu mtoto yule anaweza, yule mtoto yule anaweza kucheki tu mwili ndo tofauti, yes, ndo akaja tofauti na tulivyomzoea, kwa sababu ile ni ya kulalia usiku watu wanasinzia zile kama sawa sawa, asa kaiboresha sawa, ikazidi kuwa ikapoa zaidi, yani ikapoa sawa, yani ikapoa zaidi kama uji wa mgonjwa, yani ndo tofauti huo.
ikawa ndo tofauti hiyo. Lakini ndo tofauti kwamba asije na kucheza akaja na kulalia ikazidi kuwa sawa sawa, ndo tofauti.
Anaweza akaja ngoma ya kuchezeka, yani watu wote ni mashati kuvua.
Lakini pia anaweza akaja na kuchezeka. Alafu niliona kuna ile ngoma ya alikuwa ile style ya kizomba hajaitoa.
Kizomba ya aliyosemaga hajatoka mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia hivi, ana vitu vingi sana maktaba, ana vitu vingi sana library, lakini mpaka mwenyewe anachanganyikiwa ipi ianze. Kwa maana yake zile tu ziko store. Anakuwa tu anaangalia, na hii si nije niachie lini? Lakini yani kama mimi najua kwamba nina vitu ambavyo vyote hizi ndo ni pesa zangu hizi. Mimi naachia hata zote siku moja. Sitajuana huko mbele ya safari. Yani unajua ule mziki ndo pesa yake. Kwa nini nisiweke tu wananchi wakaujua wakaanza kucheza nao huko mtaani?
Nitatunga mengine.
Tatunga mengine. Mimi siwezi nikakaa. Sikia wakina Mundo wasema nyimbo nyingi sana, nyimbo karibia 100 ngapi humo ndani.
Toa yote.
Wewe achia zote kwamba mwezi huu wote nitakuwa naachia nyimbo moja moja moja. Kwa hiyo inashindikana nini? Piga nyimbo zote. Wakizipokea fresh.
Sasa Tanasha bwana, baada ya kuonekana hivyo, akaja akapost hapa picha yake kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba what hairstyle we doing next. Alafu aka mtagi pale kwamba anaitwa huyu, anaitwa nani? Aitwa Foina Hair Correction.
Nani huyo? Okay. Mtaalamu wa nywele.
Alafu mtaalamu wa nywele huyo. Sasa Nandy bwana kuchelewa, akaja akacomment hapa, ndo mtu wa kwanza kabisa na kusema kwamba my hair, I can't wait Tanasha Donna Oketch. My hair, nywele zangu.
Hivi na yaga ni ambassador wa nywele huyo eh? Nani kwa anataka nywele yake itumike.
Wenda. Nandy kweli aga ni ambassador nywele nywele.
Huwa naye anamuonaga si ni nywele gani ile sijui au nafananishaga na Hamisa na Wema si na nini.
Na Hamisa.
Na ile kama vile ana nywele hivi.
Nandy.
Nandy ya kitu kama hicho kama sijasahau, lakini nywele yake.
So anasema my hair, nywele yangu. Unaona?
Labda nataka au style ya nanili ya Nandy.
Nani? Labda.
Huenda ndio maana nasema nywele yangu.
Nywele yangu. Alafu anasema kwamba I can't wait Tanasha Donna Oketch.
Kabisa.
Manake na yeye bwana anasema kwa kweli hawezi kuvumilia jinsi ambavyo anaisubiria kwa hamu hiyo ngoma.
Kabisa.
So
Ambayo hatuijui ni inaitwaje na lini itatoka.
ya ambayo hatujui inaitwaje na lini itatoka na manake sasa ikishatoka Nandy na yeye pia ngoma yake inaendelea kuwika
Yaje hii iliyopo sasa hivi, hii number 1.
na Joeboy.
Ile ya number 1.
Hiyo ngoma kali.
Ngoma ya moto sana, of course, ya moto sana. Number 1, kuna number 1 ya Rayvanny na Zuchu, kuna number 1 ya Nandy na Joeboy.
Ngoma kali na Joeboy.
Alafu kuna Nobody ya Zuchu na Joeboy.
Ya Zuchu na Joeboy. Joeboy amemshambulia.
Sana sana sana. Unajua msanii ukiona watu club zikawa nyingi sana uje kubali kwanza, kweli mimi asili ni moto. Yaani hadi kila mtu ananiomba club huko East Africa ndio hatari sana. Kila mtu anataka nifanye.
Ikifika East Africa mimi ni nyumbani.
Yani kule wasanii wengi sana. Kwa hiyo nikose pa kulala nampigia Nandy, nitafutie sehemu ya kulala, chap mapema au Zuchu nini, Mondi mwenyewe.
Au Zuchu.
Simoni naye sema ana ngoma na Joeboy.
Ana ngoma na Joeboy.
Kwa hiyo maana yake wale wote ni wana sasa hivi, ni familia.
Kwa Harmonize yuko pale nani huyo?
Harmonize pia
Dogo lake huyo Harmonize.
nani na Ibra.
Ibra.
Hivi naye tena Joeboy. Mbona kumbe jamaa nyumbani kabisa hapo.
Nyumbani.
Tena hawezi kusema nyinyi, maana yake hata akija bila hela anaishi.
Hawezi kukosa pakula. Anaishi
Na Watanzania wanajifanyaga wakarimu.
Acha.
Wanakuhudumia kipindi hicho, ile kishatoka, huyu jamaa kanipiga mwanangu. Unajifanya kama star, hakuja hata hana hata hela yani. Ila Kipindi cha kusema just iti kula pesa ipo. Akishaondoka utasema yani wajifanyaga mastaa, kumbe hawana hata hela, yani chakula hela yangu yani loss yani hapo. Harmonize na Konde Boy.
Sasa Nandy bwana, baada ya kusema hivyo, Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba me too my darling, I can't wait. Au ndo ngoma yao
Ngoma ambayo inataka kutoka ndo mbona sasa Nandy agenda location.
Nandy na Tanasha, ana mzuka nayo yote,
Agenda location yeye.
labda ameshamaliza kipande chake.
Kwa anataka amrushie. Sasa wanataka vile vipande vya wote wakiwa wawili nini mashoga mashoga. Wanapiga story nini au zenyewe haina umuhimu.
Wenda.
Labda ndo hiyo ndo inaitwa My Hair.
Hamna bwana. Itakuwa inaitwa My Hair.
Wewe na nywele zangu. Wenda sijui si unacheki hapo akamwambia anasema me too darling. Maana yake naye pia anaisubiri yani I can't wait afu wenda ndo hiyo.
Alisubiri I can't wait naye kuiachia. Huyu I can't wait kuisubiri, I can't wait kuiachia.
Okay.
Tusubiri wanawake wanatuzungusha, wanatumiza vichwa.
Acha tuone. Siku hizi wanapiga kazi yani ndio maana si wanafanya kazi. Kwa Tanasha yeye Tanasha ndo ulisema kwamba yeye ni anaandika na kuimba, si ndio?
Yeah, Tanasha, yeah, Tanasha.
Kwa maana yake yeye kila kitu anaweza, anajiandikia.
Yeah, yani Tanasha yeye anaandika mwenyewe, anaimba safi kabisa.
Unajua ni wasanii wachache ambao wanasimama hivyo.
Mno.
Yaani tena sasa wa kike. Yaani ukiona mdada anaweza kuandika yeye mwenyewe afu na kuingia studio na kila kitu.
Yeah.
Na Tanasha nasikia hadi mambo ya mixing, yani huwa anataka yani kila kitu ajue, yani yeye anakagua hadi yani yeye arudi ashuti kidogo afu akimbia angalie imekaaje huko.
Hadi kushoot anatakaga ajue.
Rekebisha kidogo. Lakini ni vizuri pia kujifunza kwa sababu anasema anapenda sana kujifunza.
Hadi kuedit video anatakiwa awepo.
Kuedit yani anakaa nani yule alikuwa ni Hanscana ndio alikuwa anasema yani kila kitu anataka naye hapa hivi inakuwaje?
Na Tanasha hadi alimuomba msamaha akasema, sorry bwana, najua nimekusumbua.
Akasema yani maana akakota mrudisha hapo hapo umefanyeje? Okay, kumbe hapo ulikuwa unafanya hivi ndio nakuja hivi. Sawa.
Mimi sitaki, mimi nataka hii, weka hii.
Tutaendelea. Kwa maana yake usumbufu ulikuwa wa kutosha sana.
Usumbufu unakuwepo.
Kwa lakini mwisho wa siku ngoma ilikamilika na akamwomba msamaha.
Yeah.
Ila ni vizuri pia kujifunza, ni kujifanya mjinga. Ni wewe ukijifanya unakaza tu kila kitu hata hutaki kuuliza, basi wewe mwisho wa siku unakuja kusema kwenye muziki wako wewe umefaidika nini? Unajua kitu chochote? Unaona? Kwa hiyo utakuwa uwe vizuri pia mambo ya kudirect nini.
Ujue. Ndo maana hata wale wa Navy Kenzo walisema kwamba Diamond ameshakuwa kama director.
Yeah. Manake kwenye ngoma ambayo walitoa sini katika ndio hiyo. Kwamba Monde kwa mpaka naelekeza vitu hapa tufanye hiki na hiki, hapa ukishaweka hiki tunakuwa tunaweka maua haya, tuweke hizi nguo. Yaani alikuwa anaeleza yule mwanamke akasema ni mshikaji asha kwamba kama director na yeye. Kwamba yani yeye ana kazi nyingi.
Ni kutokana na kufanya kazi siku nyingi, alafu nao unatamani kujifunza, unakuwa unaelewa kitu hapa bwana, hiki tukifanya hiki kinakuwa ni kibaya, tukifanya hivi kinakuwa kizuri.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo unakuwa na experience.
Yeah, kabisa, of course. Kwa hiyo ndo tuseme ndo usanii wenyewe.
Ndio usanii wenyewe.
Ndo usanii wenyewe kuwa full package.
Kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba mshahara ni kama vile hongo anaopewa mtu ili kusahau ndoto zake. Au si ndo ametangaza hapo?
Watu wa matangazo hao. Chana naye. Watu wanatangaza biashara.
Huyu hapa anasema kwamba my favorite models Tanasha and Nandy.
Anawapenda.
Wote wawili anawapenda.
Anawapenda sana. Maroli modo wake.
Bwana weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.